Mbunge wa Kigoma Mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe katika ukurasa wake wa Twitter leo ameandika: leo nimepata habari za kushtusha sana. Makampuni ya chuma ya China, Urusi, Uturuki yamehonga baadhi ya watendaji wa serikali ya awamu ya tano kuchelewesha mradi wa Mchuchuma na Liganga mpaka mradi wa SGR uishe. Lengo ni kuhakikisha nchi hizo zinapata soko la chuma chao. Mbunge huyo pia anaendelea kutiririka kwenye ukurasa wake huo huo, anaendelea kusema watendaji kutoka Wizara ya Fedha, Viwanda na Biashara na Ofisi ya Rais wamekula njama ya kiasi cha kuwezesha bunge kutunga sheria kuondoa kodi zote kwa mataruma ya reli yanayoagizwa kutoka nje ya nchi na ili kuzuia mradi wa Mchuchuma na Liganga kupata msamaha wa kodi kuwezesha mradi huo kuanza. Pia Zitto Kabwe anaendelea kuandika, serikali inaagiza bidhaa fulani kutoka kampuni ya Rosoboronexport kutoka Urusi zenye thamani ya dola milioni 475 kutoka mkopo wa benki ya SBER benki ya huko huko kama sehemu ya mpango mzima wa hongo na kuzuia nchi yetu isiwe na uwezo wa ndani wa kuzalisha bidhaa za chuma kama reli. Haya, yanaendelea kutiririka tena. Yote haya yanafanywa chini ya uangalizi wa Rais John Magufuli kiasi kwamba rais amelishwa matango pori dhidi ya mradi muhimu na wa kimkakati kama Mchuchuma na Liganga, na yeye anasema haya matango pori hadharani. Nchi yetu imegeuzwa dampo la kuingiza bidhaa za chuma kihayawani. Zitto anaendelea pia kuandika, mradi wa kuifanya nchi yetu kuwa mzalishaji wa pili wa chuma Afrika na kuweza kujitegemea kwa viwanda vya bidhaa za chuma kama reli, mabomba, vipuri, nondo na kadhalika unaoa kwa maslahi ya wachache. Tena wanasema wameagizwa na namba moja kutafuta fedha za kampeni mwaka 2020. Anaendelea pia kuandika, kuhujumu Mchuchuma na Liganga ni uhaini. Baadhi yetu hatutasahau hujuma hii kamwe. Yeyote anayeshiriki atasakwa mpaka kaburini kwake. Ikibidi kuondoa kinga za watu itabidi ziondolewe ili iwe fundisho kwa uhujumu uchumi huu wetu kwa maslahi ya taifa letu. Anaendelea pia nasema msamaha wa kodi kwa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda ni mkubwa na hauna faida kulinganisha na mradi wa Mchuchuma na Liganga utakaotoa ajira rasmi za kudumu 35,000 na kuingiza fedha za kigeni mpaka dola bilioni 4.6 kwa mwaka na kuifanya nchi yetu kuwa industrial giant, yani nchi kubwa ya viwanda. Rais Magufuli, hili unahujumu uchumi wa nchi. Ndio huyo mbunge alivyoandika namna hiyo. Tukiangalia kuna maoni baadhi ya watu, kuna watu wamempongeza hapa na kuna baadhi ya watu pia watu wamempongeza, wengine wamemkosoa hapa kihivi. Sio na wewe utakuwa na maoni gani? Kama utakuwa na maoni yote utayatoa kwa hapo chini. Tuendelee kuijenga nchi yetu kwa maoni positive na negative. Yeah.